Several members of parliament from Mount Kenya region have ruled out any talks with the Azimio outside the parliament and instead want the talks, if any, to include region balance representation, saying that the region has suffered.
But because we trust in God.
The legislators said that handshake can only be if the region will get its share of the national funds, arguing that the high population in the region is not well represented. Ruiru MP Simon Kinyara said that his constituency equals 3 in regions of northeastern in population and he gets the same amount of money for NGCDF. He said while issuing bursaries, many learners from Mount Kenya get peanuts, while in other constituencies the learners there are educated to the highest level fully by NGCDF. The sentiments were echoed by Kabete MP and Laikipia MP, who said that it is the high time issues of population on the one man, one vote and one shilling were implemented and not issues of sharing the government.
Hii mambo ya nusu mkate tumekataa. Hata kama salamu itafanywa, ifanywe ndio, watu waongee ndio, lakini mambo ya kugawa serikali, mambo ya nusu mkate, hiyo kwa kweli tumekataa, na tunaambia president wetu William Samoei Ruto na makamu wa rais Rigathi Gachagua wasikubali kamwe mambo ya kugawa serikali mara mbili. Kwa hivyo wengine wote wasikizwe, na wanapokuwa wanasikiza hiyo mambo ingine, pia ugawaji wa mali katika constituencies, tunaomba kwa mfano, utakuta kuna mbunge ambaye amechaguliwa na kura 5,000, na tunapoenda katika ugawaji wa mali ama pesa za serikali, unakuta hiyo pesa tunapatiwa zote zikiwa zinatoshana. Tunataka kusema hivi, wengine wetu tumechaguliwa na kura mingi na population yetu ni mingi, tupatiwe pesa kulingana na population ya eneo ambayo niko. Basari unakuta kwingine ambao unakuta kwingine wanapewa pesa za kumaliza hadi university. Sisi wengine katika constituency zetu, kwa sababu ya population, unakuta sisi tunapatia watoto wetu 3,000, 4,000, 5,000. Kwingine wanapewa 50,000.
Nchi haiwezi endelea hivyo. Saa hii tunahesabiwa, tunaambiwa uchaguzi tulitumia bilioni 44, ile uchaguzi ilipita. Ile swali kubwa niko nayo, hiyo bilioni 44 ni maji ilikunywa ama ni kupoteza tulipoteza? Hatuwezi kuwa tukienda uchaguzi, uchaguzi ikiisha kunasemekana hakukuwa na uchaguzi. This time we must do it once and for all. Ati mtu akishindwa ni lazima akubali na nchi iendelee bila kutishwa ama kukaa tukiwekwa na wasiwasi kila wakati juu ya biashara zetu. Kitu ya pili ni ugavi wa rasilimali katika hii nchi. Mimi kama kiongozi ambaye anawakilisha upande sana wa Mount Kenya, ni vizuri niseme kwa sauti moja na niseme ni lazima kama kuna maongeo itaendelea, ni lazima tuanze na hii ya Mount Kenya. Kusema watoto wetu ni lazima waangaliwe kama vile wanavyotakikana. Hatuwezi kuwa tuko na wale watu wengi na ni sisi tunapata ile pesa kidogo. Hatuwezi kuwa tunatoa ile ushuru mingi na ni sisi tunapewa ile pesa kidogo. Kama saa hii mimi kama mama kaunti wa Laikipia nimepewa shilingi milioni 1 kugawia watoto wangu wote wa kaunti mzima. Lakini kama wabunge wangu, kama kwa CDF wangekuwa akipewa ile pesa wanavyotakikana, hii pesa yangu ingekuwa ikiangalia yatima peke yake. Lakini tunapata inarudi kutafutiliwa na kila mtoto juu ile pesa wamepewa haitoshi. Lakini cha kushangaza, unapata kuna constituency zingine wanasomesha watoto mpaka ng'ambo juu wamepewa pesa imekuwa mingi mpaka inabaki. Wakati umefika tunasema ni lazima watu wetu wapate chenye wanahitaji na chenye ambacho ni chao. Juu wamefanya kazi, wamelipa ushuru, rasilimali zikigawa katika hii nchi wapate share yao vile inavyotakikana.
Kama vile mnajua, serikali yetu inaongozwa na kiongozi William Ruto na kiongozi mwenza Bwana Gachagua ni uongozi ulioumbwa na maombi, na ndio mara kwa mara wao viongozi wetu na sisi kwa jumla tunapatikana kwa makanisa, nyumbani, tukijaribu kuomba na kutafuta nguvu zake Mwenyezi Mungu, ndio mambo yote yale tulipanga na yale tuyahindi yaweze kutendeka. Lakini kuna changamoto kwa sababu wakati tulifanya uchaguzi kuna watu ambao hawakutosheka, na tukatumia utaratibu wa katiba yetu iliyotunzwa na kuekezwa pale mbele na wale ambao hawatosheki. Na ombi letu ni watu waheshimu katiba.
Watu waheshimu uongozi uliofanywa na wananchi, na kama vile watu wanasema hapa, wengine sijui waongea wapi sijui nini, ingekuwa ni mambo ya kuongea, sioni haja ya uchaguzi. Na vile watu wengi walienda kwa uchaguzi wakashindwa, hata wale wa vyeo vya juu walioshindwa, ningeomba wawe watiifu ndio tuweze kupata nafasi ya maendeleo ambayo itasaidia Kenya yetu. Na vile vile ni kuna changamoto kidogo, badala ya watu kuongezea uzito kwa yale mambo ambayo yanahusisha mambo ya maendeleo, wameenda pande ingine isiyo ya maendeleo. Kwa vile mapato yale yanapatikana kutoka rasilimali ya serikali inatakiwa igawe usawa. Kuna mahali kama Ruiru na kwingineko ambao mapato ya serikali haigawi vilivyo, na ndio hata wakati mwingine kunaenda mpaka tunapata kunatokea maafa. Ombi langu kwa uongozi, hata mimi nikihusishwa pale, tuketi chini tuone mgao wa mapato ya serikali umegawa kulingana na wingi, na hapo ndio kutakuwa na usawa wa maendeleo.